Jina langu mimi naitwa Mwalimu Enzi William Seme, afisa michezo wa halmashauri ya wilaya Rungwe, lakini pia mratibu wa tamasha linalojumuisha mashindano ya mpira wa miguu na mpira wa netball, lakini pia ngoma wa halmashauri ya Rungwe, lakini pia wa Tulia Trust. Mimi ninashukuru sana kwamba mashindano haya tangu tumeanza sasa hivi yapata miezi miwili, sasa hivi tumefikia kwenye hatua ya nusu fainali ikijumuisha halmashauri mbili za Rungwe na Busokelo, na leo tuko kwenye mchezo wa mwisho wa nusu fainali ambapo tunapata timu mbili ambazo zinakwenda fainali na timu mbili zinazoshindwa zinabaki kwa ajili ya kugombania mshindi wa tatu na mshindi wa nne. Mashindano haya tangu yameanza, tulianza kushirikisha jumla ya timu 29 za mpira wa miguu na 29 za mpira wa netball. Kwa hivyo tumeendelea kutoana kwa ratiba tulikuwa tumeipanga, na kadri mashindano yalivyokuwa yanaenda timu zilikuwa zinazidi kupungua kadri zilivyokuwa mashindano tunaendesha, na mpaka sasa hivi tunaona tumebakizwa na timu mbili za halmashauri ya Rungwe za football, za soka na timu mbili za halmashauri ya Rungwe za netball. Kadhalika upande wa Busokelo vile vile wenzetu nao wanakata 13, na hivyo walikuwa nao wameendesha mchakato wao kupata timu ambazo zimefuzu kuja kukutana na timu za halmashauri ya Rungwe. Kwa hivyo hii sasa ni hatua ya mwisho ambayo tunakwenda kuhitimisha ili kupata bingwa wa wilaya katika mashindano ya mwaka 2019 ya Tulia Trust Cup ambayo yanadhaminiwa na taasisi ya Tulia Trust ambayo mkurugenzi wake ni Dr. Tulia Ackson ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda mimi kwa upande wangu nikizungumzia hamasa iliyopo katika mashindano haya, ninaweza nikasema wazi kwamba nakiri wazi kwamba haya ni mashindano ya aina yake, kwa sababu huu ni msimu wa tatu mfululizo tangu tumeanza mashindano 2017 tumechezesha timu hizi, lakini pia 2018 tumechezesha timu hizi, na mwaka huu 2019 tunaendelea na mashindano haya. Kadri mwanzoni tulipata changamoto kidogo, watu walikuwa hawajatuelewa vizuri, lakini miaka miwili iliyopita, mwaka huu na mwaka jana, watu wameonyesha kuelewa, wamehamasika, na ukiangalia mahudhurio ya viwanjani yanakuwa ya kuridhisha, lakini pia hamasa ni hali ya juu sana. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi timu zinazocheza leo, timu moja inatoka Mpombo, kata ya Mpombo Mwakaleli kule ni timu ya Juhudi, na timu nyingine ni timu ya kutoka Ndaga. Hizi timu zote zimefika hapa na mashabiki wao, kila timu imekuja na mashabiki wao, lakini pia wenyeji wa Tukuyu wanapata fursa ya kuburudika, kupata burudani. Lakini pia kama unavyojua sisi ni kusaidia jamii kuepukana na mambo mbalimbali ambayo ni yana madhara kwa jamii. Kwa hivyo mimi naweza nikasema malengo ya taasisi yanatimia kwa kuwa tayari tunakusanya watu uwanjani. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wangevifanya wakati huo ambao michezo inaendelea hawawezi kuvifanya. Kwa hivyo tunakuwa sisi target yetu inakuwa imetimia. Nitumie fursa hii kushukuru sana taasisi ya Tulia Trust kwa kutufanya Wanarungwe kuwa pamoja, lakini kuburudika kwa burudani hii. Ninaamini gharama zinazotolewa hapa ni kubwa sana kuendesha mashindano haya, lakini taasisi imeamua kuzibeba kwa faida ya wananchi wetu, watu wa michezo, lakini pia jamii nzima. Kwa ajili hiyo mimi namshukuru sana Dr. Tulia na moyo wake huu aendeleze, asirudi nyuma. Watu wote sisi tunafurahia, tunanufaika sana sana na huduma ambayo anaitoa kwa ajili ya jamii.